Kwa mashirika mbalimbali ambayo yanajihusisha na kusaidia watoto wa kike hasa kwenye mkoa wetu wa Mara, kwamba wawasaidie kujikwamua katika maisha ambayo wanaishi. Mkoa wa Mara una kiwango kikubwa sana cha unyanyasaji wa kijinsia na pamoja na mimba za utotoni. Hivyo inapotokea fursa kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kusaidia, inawasaidia hasa hao wasichana kujikwamua kwenye maisha hayo, kwa sababu unakuta wananyanyasika, wananyanyapaliwa katika jamii ambazo wanatoka. Hivyo wanapopata msaada wa kunyanyuliwa kama kupewa mitaji na fursa mbalimbali za kujiendeleza kwenye maisha yao, inawasaidia. Na vile vile niombe kwa wale wasichana ambao wanapata bahati ya kupata hiyo fursa ya kupewa hiyo mikopo au mitaji midogo midogo, waweze kuitumia kikamilifu ili iweze kuwakwamua kwenye shughuli zao za kibiashara. Mitaji hii sio ya kwenda labda kufanyia starehe au kufanyia anasa mbalimbali, ni kwa ajili ya kuwaendeleza kile ambacho wanakifanya waweze kukikuza kiwe kizuri zaidi, kiweze kuwakwamua kwenye maisha yao ya baadaye.
UMATI kwa kushirikiana na mashirika ya Ford na Comic Relief tunatekeleza mradi wa Haki ya Binti. Mradi unatekelezwa katika halmashauri ya Butiama na Musoma Vijijini katika kata tano. Mradi una lengo la kuwawezesha wasichana waishio katika mazingira hatarishi waweze kuzitambua fursa za kiuchumi zinazowazunguka kwa kuwapatia mitaji midogo midogo itakayowezesha kufanya biashara ndogo ndogo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Kwa awamu ya kwanza tuliweza kuwasaidia wasichana 50 kutoka katika kata hizo tano kwa mtaji wa thamani ya shilingi milioni 5. Na kwa awamu hii ya pili tumeweza kuwasaidia wasichana 25 kutoka katika kata tano kwa mtaji wa thamani ya shilingi milioni 4,250,000.
Milioni 4.
250,000. Tumechukua wasichana wachache kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Kutokana na bajeti yetu kuwa ndogo, tumeshindwa kuwahudumia wasichana, kuwafikia wasichana wengi zaidi. Bajeti ndio iliyotuwezesha kuwafikia wasichana 25. Lengo la kuwapatia hii mitaji ni kuwawezesha waweze kufanya biashara ndogo ndogo kama mamalishe, ushonaji, uuzaji dagaa, uuzaji samaki, ili waweze kujikwamua kiuchumi na kupunguza ule utegemezi, kwa sababu hao wasichana walizaa katika umri mdogo. Sasa ili kuweza kuwasaidia wasipate mimba tena katika umri mdogo, mama kuweza kuwatafutia njia mbadala ya itakayomwezesha kupata kipato, itakayomwezesha aweze kujitegemea na kuwa huru katika kufanya maamuzi ya usio fedha.
Tangu nimepewa hii pesa, nimeweza kuongeza, nilikuwa na kuku wachache. Nilivyopewa hiyo pesa, nikaweza kuongeza kuku na hiyo pesa niweze kununua vitambaa nikauza. Kwa hiyo kuna faida ambayo nilikuwa ninapata na ilikuwa inanisaidia katika nikiwa na shida, nachukua ile pesa inanisaidia katika shida zangu. Na tangu nimefika kwenye semina ya ujasiriamali, nimeweza kujifunza mengi. Nilikuwa sijui jinsi ya kukaribisha wateja, lakini nikafundishwa nikaweza kujua jinsi ya kukaribisha wateja.
Baada ya kupewa kile kiwango nilichopewa cha kuanza biashara yangu, lakini na mimi pia nilikuwa na mtaji wangu kidogo, nikawa nimeongezea, nikawa nimefikia mtaji mpaka wa 380,000. Lakini kulingana na biashara yangu, nazungusha biashara yangu pale pale, lakini nahitaji kuongezewa mtaji ili nipate kuhama masoko. Endelee kutusimamia na kuendelea nasi ili tuendelee kupanuka kimawazo.
Na pia nilikuwa ni fundi, nilikuwa sina vitambaa. Baada ya kupewa ule mtaji nikafuata vitambaa. Sasa hivi nashona, nauza vile vitambaa. Nashukuru kwa kweli UMATI wamenisaidia. Mtaji huu umeweza kunikidhi mahitaji yangu mimi kama mimi.